Kwa mimi niseme poleni sana wafiwa wote, poleni wanambalizi. Hichi ni kipindi cha kila mmoja lazima akipitie. Cha msingi, upo kwenye dunia yenye shida, dunia yenye tabu, dunia yenye utungu, lazima hiki kipindi ukipitie. Sisi hatuna neno zuri la kama Chadema la kuwafariji, ila Mungu peke yake huyo anaweza kuwafariji. Lakini sisi kama Chadema tunasema hivi, na Biblia inasema, nimpate wapi mwanamke anayeweza kuomboleza kwa ajili ya taifa lake? Nimpate wapi mwanamke anayeweza kumjua Mungu kwa ajili ya taifa letu? Taifa letu lipo katikati ya misuguano mikubwa. Yule mwanamke wa Ahasuero alisema, aliwaambia ndugu zake, tufunge siku tatu. Yule mwanamke alikuwa ni malkia, nchi nzima ilikuwa inamsikiliza. Lakini wadada wa leo hata kumwabudu Mungu hatuwezi. Hebu tunapofanya siasa tumtangulize Mungu. Mungu anatosha kwenye siasa zetu. Tukimjua Mungu kwenye siasa, taifa letu litanyamaza kimya tukimsikiliza Mungu. Hawa watu wanaosigana huko juu, tukipiga magoti sisi kama wanawake, tukasema wewe amani unayetesa taifa letu, wewe amani ambaye unataka kulitokomeza taifa letu, wewe amani unayetugombanisha kati ya Chadema na CCM, tokomea katika jina la Yesu. Taifa letu la Tanzania litasimama. Wakati sisi mko katikati ya uchaguzi, mko katikati ya dhoruba kubwa, na sisi kama Chadema tunapita kwenye no reform na no election. Tunapaswa kusimama kwa pamoja. Viongozi wetu wa kitaifa wasimame pamoja. Tukiwaombea siku moja Lissu na Mheshimiwa Rais watashikana mikono, taifa letu litasimama. Mwisho wa siku hata wachungaji wanaogopa kuhubiri, wanasema oh, nikihubiri mimi usiku nitapigwa. Lakini sisi wanawake tukisema siku tatu twende tukafunge kwa ajili ya taifa letu, na waambieni I swear taifa letu litanyamaza. Mimi napenda tushikamane, wenzangu wa Chadema na CCM, tukishikamana kwa pamoja, na waambieni hili taifa litakwenda, mtakuja kushangaa. Lakini kabla sijatoka hapa, dakika moja tu, Mheshimiwa MC wangu, nimemuona Mwamposa, siwezi kuondoka kizembezembe hata siku moja, hata siku moja siwezi kuondoka.
Akutole kidogo, au sio?
Mheshimiwa baba yetu Mwamposa, wengine tunakuonaga tu kwenye TV, leo sasa nimekuona live kwenye jimbo letu la Mbeya DC. Kuna kakorongo kadogo kapo hapa Jojo kanatumaliza miaka yote. Vijana wetu wanaoendesha magari yanakoromoka, wanadondoka. Mwaka jana tumezika watu wengi sana. Tunakuomba baba yetu, kwa hekima za Mwenyezi Mungu, ututengenezee kale kadaraja. Baba zetu wanakufa, mama zetu wanakufa, watoto wetu wanakufa. Kama umeweza kuwekeza Mbalizi, tunakuomba baba yetu utusaidie kwenye jimbo letu la Mbalizi. Najua pale Mteremkoni serikali imesema siku tatu na leo ni siku ya tatu. Viongozi wa serikali, fuatilieni hayo, tumewaagiza mkayafanye. Tunakufa wenzenu Mbalizi. Tunaomba kwa hekima za Mwenyezi Mungu, wale tuliowaagiza mkayafanye, fuatilieni. Lakini huo mteremko baba yetu Mwamposa, tunakuomba kwa hekima za Mwenyezi Mungu, kama binti yako, kama mwenyekiti wa Chadema, ninakuomba kwa huruma, tunaangamia, tusaidie kuturekebishia lile daraja. Mungu akubariki sana. Ukitufanyia Mungu hata kusahau, tutalia kama tulivyomlilia Tabita kwenye kaburi.
Pia kuna watu wametoa maombi hapa. Ninaomba niseme Mungu awabariki kwa yote ambayo yameombwa kwa habari ya zahanati. Mwenyekiti na ndugu yangu mtumishi wa Mungu Mwaisela waliniambia, nikasema itakapofika wakati mtatuambia tufanye kile kitakachowezekana. Lakini pia nimesikia hiyo barabara, tutaliangalia kile kinachowezekana kinafanyika, kile ambacho hakiwezekani pale tunafanya pale tunapoweza, kwa sababu Mbalizi ni mji wetu wote na ni baraka kufanya jambo katika nyumba au katika mji uliotokea. Mungu awabariki sana, Mungu awape neema, Mungu atupe kuishi, amani iwe nanyi. Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.